Tarehe 28 mwezi Oktoba, wananchi wa Tanzania kote bara na visiwani Zanzibar watachagua viongozi watakaowaongoza kwa miaka 5 ijayo. Uchaguzi wa mwaka huu unaonekana kuangazia masuala ya usalama wa kiuchumi na haki za binadamu. Rais aliyeko madarakani John Pombe Magufuli kutoka Chama cha Mapinduzi CCM anawania kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili na wa mwisho kikatiba. Wagombea wengine 14 wanachuana na Rais Magufuli, akiwemo mmoja wa wakosoaji wake wakuu Tundu Lissu kutoka chama cha CHADEMA. Unaweza kujiuliza uchaguzi huu ni muhimu kiasi gani kwa Tanzania? Chama tawala CCM kimekuwa kikishutumiwa kutumia nafasi yake ya kuwa madarakani kuminya upinzani. Katika ripoti iliyotolewa mwezi Septemba mwishoni kuhusu hali ya kampeni za uchaguzi, Human Rights Watch imetoa angalizo kuwa mamlaka Tanzania zimeongeza ukandamizaji wakati huu wa uchaguzi dhidi ya vyama vya upinzani, asasi zisizo za kiserikali na vyombo vya habari. Serikali imekanusha madai hayo. Hali ilivyo Tanzania ni tofauti na picha ambayo watu walioko nje ya Tanzania wanayo ama wanataka ionekane ilivyo. Vyama vyote viko huru kufanya kampeni nchi nzima na hakuna ambaye amekamatwa kwa kufanya hivyo. Hata hivyo, wakati Rais Magufuli alipoingia madarakani, aliahidi kukuza uchumi wa taifa hilo na kupambana dhidi ya rushwa. Kwa miaka 5 iliyopita, Tanzania imeweza kuona ukuaji mkubwa wa kiuchumi na maendeleo katika miundombinu, ikiwemo miradi ya ujenzi kama wa barabara, reli na viwanda. Mwaka 2020, Benki ya Dunia ilitangaza Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati. Je, kuna hofu kuhusu kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona wakati wa uchaguzi? Mpaka sasa Tanzania imetangaza kuwa huru na maambukizi ya virusi vya korona. Rais alitangazia umma kuwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ugonjwa wa korona umeondoka. Hata hivyo, shirika la afya duniani limeeleza wasiwasi wake kuhusu mikakati ambayo serikali ya Tanzania inatumia kukabiliana na korona. Kwa nini uchaguzi huu unafuatiliwa hata nje ya mipaka ya Tanzania? Tanzania ni mwasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inayojumuisha mataifa sita. Tanzania ndiyo ina eneo kubwa na idadi kubwa ya watu. Upande wa siasa, Tanzania imekuwa na amani tofauti na mataifa mengine ya jirani, na hivyo imekuwa ni sehemu salama kwa ajili ya wakimbizi ambao mataifa yao yako katika migogoro ya kisiasa. Wakati huo huo, taifa hilo chini ya uongozi wa Rais Magufuli limeonyesha mtindo wa kujitenga linapokuja swala la diplomasia. Kwa mujibu wa Mohamed Abdurrahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, uchaguzi wa mwaka huu unalinganisha maendeleo ya kisiasa kati ya Tanzania na mataifa jirani ya Afrika Mashariki, ikija upande wa katiba mpya, chombo huru cha uchaguzi, uhuru wa kujieleza na usawa wa vyama vya siasa. Tangu Magufuli aingia madarakani, hajawahi kwenda kuzuru nchi za nje ya bara la Afrika. Hajawahi pia kuhudhuria vikao vya Umoja wa Mataifa. Nguvu kubwa inayotumika na taifa hilo ili kuhakikisha uchumi wake unakuwa inazifanya nchi jirani kufuatilia kwa karibu matokeo ya uchaguzi huo.